Harmonize amethibitisha leo kupitia video ambayo amechapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amembless kijana aweze kuondoka. Zile stories za kwamba lazima alipe bilioni 1 ni kama zimekwenda na maji. Niko na ABDI KUBANDA, shabiki namba 1 wa Harmonize na Konde Gang. Nataka kuzungumza naye ili tujue kiundani sana nini ambacho kimetokea na sababu za Ibraah kuondoka, sababu za kudaiwa bilioni 1 na baadaye kusamehewa, na nini ambacho tukitegemea Konde Gang, kwa sababu Harmonize alisema kwamba kuondoka kwa msanii mmoja kunatoa nafasi kwa kuwasaidia wasanii wengine. Mambo vipi kakaangu?
Fresh, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Safi, kinyonge sana.
Ah, mbona tuko fresh tu mzee. Si unaona tumebless.
Tupo gang gang.
Hey, gang gang kama kawaida.
Oya we.
Ah, utanigombanisha na ndugu yangu bana.
Ndugu yako nani sasa?
Chinga tumembless, hatuna shida naye yani, one love.
Okay. Wewe ni miongoni mwa wale shabiki 5 bora na wakubwa wa Harmonize hapa Tanzania. Natamani kabla hatujaja kwenye Harmonize kutoa kauli juu ya kumsamehe Ibraah, uniambie ulipokeaje taarifa za Ibraah kuondoka Konde Gang, na baada ya kupokea taarifa za Ibraah kuondoka Konde Gang, kwa upande wako wewe ulichukuliaje?
Ah, mimi nilipokea kama mlivyopokea nyinyi tu kwa sababu mwenyewe niliona mtandaoni. Ya, lakini nilichukulia kwa engo tofauti kidogo baada ya kuona Ibraah kapost. Yaani sikutegemea kama nitalisikia kwa kupitia posting ya Ibraah. Umeshanielewa? Ya, nilivyoona ile posti, alafu posti yake kidogo ilikuwa kama ina malalamiko na nini. Of course hicho kitu sikukipenda kwa sababu mimi kwa upande wangu najua Konde anamalizanaga na watu wake vizuri tu, peace and love. Ya, umeshanielewa. Sasa nafikia mpaka unakuja una post mtandaoni na nini unalalamika na unakuwa kama mtu ambaye unaonewa wakati sio hivyo ya. Kwa hiyo hicho kitu ndo kidogo niliona kijakaa sawa, lakini swala yeye kutoka ni sahihi kwa sababu kila mtu ana muda wake ambao anaona kwa sahihi wa kuweza kujitegemea. Sawa ya.
Okay. Before habari zilidai kwamba Dogo anatakiwa atoe bilioni 1 ndo apewe hakimiliki zake zote na aondoke Konde Gang. Baadaye ndo Harmonize amesema usiku wa kuamkia leo kwamba amemruhusu aondoke, ametoa bless kila kitu. Lakini Harmonize mwenyewe alishawahi kuandika kwamba kabla Dogo hajaondoka lazima alipe pesa, alipe bilioni 1. Natamani kujua kwa nini Country Wizzy aliondoka bure, aliondoka bure Angela, aliondoka bure Chidna, waliondoka bure Chid na Kili, lakini kwa Dogo ni kama ilikuwa imekata.
Ni mikataba, yani issue kama haikukazwa, yani Ibraah ni mikataba yake, umeshanielewa. Ule mkataba sio ambao umeandikwa sasa hivi baada ya kutaka kutoka, ule mkataba ni upo kabla hajaingia pale, ameingia amekubaliana kwa mkataba fresh, umeshanielewa.
Hajaondoka.
Lakini ukija kuniambia kwamba of course mimi naona tu kwamba Ibraah hajaonewa. Yaani ingawa watu wanasema oh milioni 30 ndio ilikuwa thamani yake kina Baba Levo, nasikia wanaongea hivyo, wengine milioni 100, wengine angemfanyia hata milioni 200, lakini hao wote wanaongea hivyo kwa sababu hawajui value ya Ibraah. Ibraah value yake anazidi hata hiyo bilioni ambayo walisema. Umeshanielewa? Ya, na ndio maana Bigi mwenyewe kaangalia akaona udogo hawezi kunilipa hela ambayo mimi namdai. Umeshanielewa? Ya, ni bora tu nimsamee na maisha mengine yaendelee. Ukiangalia naye ametokea kwenye moment kama hizo, umeshanielewa, za kusaidiwa na nini na vitu kama hivyo, kwa kaona hapa nikisema nimkazie sana udogo, mwisho wa siku hata mimi nitatolewa maana. Umeshanielewa? Watu washaanza kuongea mitandaoni, wewe milioni 500 tulilalamika, milioni 600 tulilalamika, bila kuzingatia kwamba Harmonize hajalalamikia milioni 600 wala hajalalamikia milioni 500. Harmonize alikuwa analalamikia kuterminate mkataba wake.
Sawa.
Alilipa kila kitu na alishaanza kutoa mangoma na alikuwa anafanya vizuri. Alienda Marekani, akarudi, ndo akaja akaita watu airport. Akaanza kulalamika. Harmonize alikuwa analalamikia kuterminate mkataba, lakini hela alilipa na alifuata process zote. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo watu wanaongea bana Harmonize mbona yeye alikuwa analalamika? Harmonize alikuwa analalamikia swala yeye kulipa hela. Yeah, tofauti na udogo anavyolalamika, anaona kwamba bilioni 1 nyingi kama anaonewa na nini wakati ashafanywa vitu ambavyo vina deserve kulipa bilioni 1. Yeah.
Okay. Unahisi kwamba investment ya Harmonize kwa Ibraah ilifikia kiwango hicho?
Kubwa sana, kubwa sana.